Vikosi vya Ukraini vilianzisha mashambulizi ya angani dhidi ya mtambo wa Kinzani unaokaliwa na Urusi katika mji unaokabiliwa na mapigano makali wa Chasiv Yar. Luteni Kanali Dmytro Zaporozhets, msemaji wa kundi la uendeshaji la Tactical Luhansk, ameripoti hivyo. Shambulio hilo linathibitisha ripoti za awali ya kwamba wanajeshi wa Ukraini walikuwa wamejiondoa kwenye mtambo huo. Katika eneo la meya wa Kinzani, adui pia alijaribu kupata nafasi akishambulia katika vikundi vidogo na vya kati, Zaporozhets alisema wakati wa matangazo ya television. Alidai shukrani kwa vitendo vinavyoratibiwa vinachukua askari wa Urusi viligunduliwa katika moja ya majengo kwenye eneo la meya wa Kinzani na shambulio la anga lilifanywa ambapo adui alipata hasara kubwa, yani Urusi. Chombo cha habari cha Ukrainska Pravda kilichapisha kipande cha video iliyopatikana kutoka kwa kikundi cha uendeshaji cha Tactical Luhansk inayoonyesha mgomo dhidi ya mtambo huo. Katika wiki za hivi karibuni pia, yani wiki iliyopita, wanablogi wa kijeshi kutoka nchini Urusi walidai ya kwamba vikosi vya Urusi viliwasukuma wanajeshi wa Ukraini nje ya kituo cha Kinzani cha Chasiv Yar, ambapo tovuti ya ufuatiliaji inayotokana na umati wa watu maarufu kama Deep State iliweza kuripoti Januari 12 ya mwaka huu ya kwamba Urusi ilikuwa imechukua tovuti hiyo. Kiwanda hicho kilitumika kama urutubishaji wa kuaminika kwa vikosi vya Ukraini ambavyo sasa vinapaswa kukaa katika majengo ya makazi yaliyodhoofishwa na makombora ya mara kwa mara. Mji wa mstari wa mbele wa Chasiv Yar umekuwa mojawapo ya maeneo yenye moto zaidi katika jimbo la Donetsk katika miezi ya hivi karibuni, huku wanajeshi wa Urusi wakiendelea kusonga mbele mashariki mwa Ukraini. Mji huo pia umekuwa chini ya udhibiti wa Urusi kwa kiasi tangu vikosi vya Ukraini vilipoondoka mashariki mwa maeneo hayo, ambako pia mapigano yamezidi hivi karibuni karibu na jiji hilo, huku vikosi vya Urusi vikitumia magari ya kivita katika shambulio lao kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka uliopita 2024.
Na kukumbusha kwamba pia unaweza ukapata taarifa hizi za kivita kutoka Urusi na Ukraine kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita moja kwa moja nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi nawe sasa unaweza kujiunga na grupu letu la WhatsApp kama utawiwa kujiunga kupata taarifa hizi na matukio hayo. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas ya 0679 61 9 650, yani 0679 61 9 650.
Nje pia na taarifa ya operation hiyo ya kijeshi huko Kinzan, pia imeripotiwa ya kuwa nchi ya Ujerumani inaweza kufikiria sasa kupeleka pia wanajeshi wake katika mission ya kulinda amani ili kufuatilia uwezekano wa kusitisha mapigano nchini Ukraini. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani wa kuitwa Boris Pistorius alithibitisha hivyo siku ya Januari 18, yani Jumamosi wiki hii. Wazo la kutuma kikosi cha kulinda amani cha Ulaya huko nchini Ukraini limepata nguvu zaidi katika miezi ya hivi karibuni, huku pia nchi za Umoja wa Ulaya zikijiandaa kuchukua nafasi kubwa katika ulinzi wa Ukraini mara tu rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump kuapishwa kesho Januari 20 mwaka huu. Boris Pistorius alipoulizwa iwapo Ujerumani iko tayari kupeleka wanajeshi Ukraini iwapo kutakuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano, Pistorius alidokeza kuwa Berlin iko tayari kwa wazo hilo. Alisema wao, yani Ujerumani, ni mshirika mkubwa zaidi wa NATO barani Ulaya, ni wazi watakuwa na jukumu La kutekeleza, Pistorius alisema hivyo katika mahojiano na chombo cha habari cha huko nchini Ujerumani. Kesi hiyo itajadiliwa kwa wakati ufaao, aliongeza hivyo Pistorius. Tayari pia Uingereza na Ufaransa zimeripotiwa kujadili uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa Ufaransa na Uingereza kufuatilia usitishaji vita katika mstari wa mbele nchini Ukraine, ambapo waziri mkuu wa Uingereza wa kuitwa Keir Starmer alisema Januari 16, yani Alhamisi wiki hii, ya kwamba alikuwa amejadili chaguo hilo na rais wa Ukraine Zelensky wakati wa mkutano wao huko jiji la Kiev. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye kwa mara ya kwanza alielekeza wazo la wanajeshi wa Ulaya nchini Ukraine, pia amekuwa katika mazungumzo na Zelensky kuhusiana na walinda amani wa siku zijazo nchini humo, ambako hapo awali Zelensky alisema ya kuwa Ukraine itazingatia tu walinda amani wa kigeni ikiwa itapata ratiba ya wazi ya wanachama wa NATO. Wanasiasa wengine wa Ujerumani pia wametoa maoni yao kuhusu swala la kupeleka wanajeshi wa nchi hiyo nchini Ukraine, ambako Roderich Kiesewetter, mbunge kutoka chama cha upinzani maarufu kama CDU, alisema Januari 3 ya kwamba Berlin haipaswi kuondoa uwezekano huo. Naye Friedrich Merz, mgombea wa kansela wa muungano wa upinzani wa CDU katika uchaguzi ujao wa bunge, alisema Disemba 28 mwaka uliopita ya kwamba Ujerumani inaweza kujiunga na ujumbe wa kulinda amani nchini Ukraine, lakini tu kwa idhini kutoka Moscow.
Na kukumbusha kwamba pia unaweza ukapata taarifa hizi za kivita kutoka Urusi na Ukraine kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita moja kwa moja nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi nawe sasa unaweza kujiunga na grupu letu la WhatsApp kama utawiwa kujiunga kupata taarifa hizi na matukio hayo. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650.